Imemalizika ligi kuu ya wanawake, sisi Simba Queens tukifanikiwa kupata ushindi wa mabao 3-1. Tumemnyoa mzunguko wa kwanza, tumemnyoa mzunguko wa pili.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kwa kipekee kabisa tunawapongeza wachezaji wetu wa Simba Queens. Wamekuwa na mwendelezo mzuri wa kuipigania Simba msimu huu. Mpaka muda huu nazungumza nawe, takriban mechi ya 13 hii hatujapoteza hata mchezo mmoja. Duru ya pili tangu imeanza tumekuwa na ratiba ambayo na ratiba ngumu, lakini yote tumeweza kuivuka na hatimaye kushinda michezo yote mitatu mtawalia. Tumeshinda Iringa, tumeshinda Dodoma na leo tumekuja kushinda mbele ya Yanga Princess ama Nyuma Mwiko Princess. Sisi kama Simba tunayo furaha kubwa kuona tumepata ushindi mbele ya Nyuma Mwiko. Kinachotufurahisha ni kwamba timu yetu mabadiliko ambayo tumeyafanya yameweza kulipa. Msimu uliopita tulipoteza ubingwa mbele ya JKT Queens. Viongozi tukakaa chini na kusuka upya Simba Queens, na moja kati ya eneo ambalo tulianza kwa kulirekebisha ni eneo la benchi la ufundi. Tukaamua kuweka kocha mwenye kaliba kubwa, kocha mwenye uwezo mkubwa, tukamjumlishia na vijana wenye kulifahamu soka la wanawake. Hapa namzungumzia Mwalimu Juma Mgunda, lakini vile vile tukamchanganyia na kina Selemani na kina Musa Hassan Mgosi kama msaidizi wake, meneja akiwa Sofia Mwasikili, kwenye upande wa goalkeeping coach yuko Fatma. Kwa unaweza ukaona ni watu ambao benchi la ufundi ambalo limeshiba. Na siri yetu ya mafanikio Simba Queens msimu huu ni katika idara hiyo ama katika eneo hilo. Na baada hapo tukafanya reshuffle kidogo kwenye kikosi chetu na hatimaye kimeimarika na kimekuwa bora. Msimu uliopita tumepoteza mechi zote, tumepata sare mechi zote mbili na Nyuma Mwiko Princess. Na hapo ndiko ambapo timing yetu ilikuwa inapotea ya ubingwa. Na tukawaambia wachezaji wetu ya kwamba tunatakiwa kupata ushindi mbele ya huyu, kwa sababu huyu sisi sio mpinzani wetu namba moja katika ligi ya wanawake. Mpinzani wetu namba moja katika ligi ya wanawake alikuwa ni JKT Queens. Kwa hiyo acha tutoke sare na JKT ama kufungwa na JKT pengine, sio kufungwa ama kupata sare na kina Nyuma Mwiko. Na kweli vijana akaelewa, msimu huu wameweza kujirekebisha pakubwa na kuimprove wao wenyewe. Tumepata ushindi mbele ya Nyuma Mwiko Princess katika mechi zote zote mbili, na kwa margin ya magoli ya kufanana, kwa maana ushindi wa kufanana 3-1 duru ya kwanza, 3-1 duru ya pili. Unaona ni consistency ambayo tuko nayo sisi Simba Queens. Kwa hiyo tunawapongeza wachezaji wetu, tunalipongeza benchi la ufundi na vile vile tunawapongeza viongozi kwa uwekezaji ambao wameufanya. Na mtu anaweza asione hii project inayoendelea kwa upande wa Simba Sports kwa ujumla, lakini yako mambo makubwa ambayo yanafanyika na bahati nzuri yanamezwa na timu kubwa kufanya vibaya. Kwa hivi sasa tuna timu ya watoto kwa maana under 17 wanafanya vizuri kwenye ligi yao, lakini vile vile tuna timu ya under 20 nayo inafanya vizuri, iko kwenye top 8 ya ligi ya under 20. Na ukija huku kwa upande wa wanawake, Simba Queens inafanya vizuri. Kwa unaweza kaona hii project namna ambavyo inakwenda sambamba kuhakikisha kwamba tunakuwa na taasisi imara. Kwa huku kwenye upande wa Simba Queens tunafanya vizuri, tunaendelea vizuri na imani yetu kwamba msimu huu tunakwenda kurejesha ubingwa wetu. Tumesaliwa na mechi takriban 7, lakini mechi za kimaamuzi hazizidi 3. Ni mechi dhidi ya JKT Queens na bahati nzuri ndio mechi ambayo inafuata. Kwa hiyo tunakwenda kujiandaa na mechi hiyo, iwe iwavyo tupate ushindi. Tukipata ushindi hapo, safari yetu ya ubingwa inakuwa iko wazi zaidi. Lakini baada hapo tuna mechi dhidi ya Fountain Gate. Naye tukimnyoa huyo, basi Simba Queens bingwa wa ligi kuu ya wanawake msimu huu.
Nikikupa nafasi ya kumzungumzia Aisha Mnunka kwenye maeneo matatu. Eneo la kwanza, mechi ya dabi mzunguko wa kwanza dhidi ya Mtani amefunga mabao mawili. Mechi ya pili hii leo amefunga mabao mawili pia. Eneo la tatu, kasi yake ya ufungaji msimu huu.
Ya turning point ya Simba msimu huu iko kwa Aisha Mnunka. Kadri anavyokuwa bora yeye ndivyo Simba Queens kwa ujumla na yenyewe inakuwa bora. Amekuwa na mwendelezo mzuri.
Najua unaweza kawa na mchezaji mzuri lakini asiwe na mwendelezo mzuri, kwamba leo yumo kesho yupo, kama umeme wa TANESCO. Lakini kwa upande wa Aisha Mnunka, yeye amekuwa na mwendelezo mzuri, leo yumo, kesho yumo, kesho kutwa yumo. Alianza kuwasha moto tangu kwenye ngao ya jamii, akafanya vizuri na akaisaidia Simba Queens kupata ubingwa. Akaingia kwenye ligi ya wanawake, kila mechi amekuwa akipata bao akiisaidia Simba kupata ushindi. Ukisikia Simba Queens amepata ushindi wa goli 1-0, basi unajua hilo goli moja ni la Aisha Mnunka. Ukisikia magoli mawili, unajua moja wapo ni la Aisha Mnunka. Kwa hiyo amekuwa na mwendelezo mzuri, na mwendelezo wake ndio umekuwa faida kubwa kwa Simba Sports Club. Na katika mechi hii dhidi ya Nyuma Mwiko, mechi ya kwanza aliweza kufunga goli 2, mechi hii goli 2. Kwa hiyo unaona ni mchezaji mwenye mwendelezo chanya kwenye kufanya vizuri. Na mimi kila nikiangalia katika wachezaji wenye top performance katika ligi ya wanawake msimu huu sioni. Kwa hiyo imani yangu ni kwamba Aisha Mnunka ana uwezo mkubwa wa kuwa either top scorer wa ligi ya wanawake ama akawa mchezaji bora wa ligi ya wanawake kwa sababu ya kiwango chake cha kufanana siku hadi siku.
Tumalizie kilichopo mbele dhidi ya JKT Queens, pengine mimi au wewe kwa nafasi yako, kama tukiwafunga ina maana sisi ndio mabingwa msimu huu kwenye ligi ya wanawake?
Ya, tunakuwa tumeukaribia zaidi ubingwa katika ligi ya wanawake, tumeukaribia zaidi kwa sababu yeye ndo mpinzani wetu ambaye anatusogelea. Na leo alikuwepo hapa uwanjani kutiatia dua, lakini tukasema tu dua la kuku alimfiki mwewe. Wameondoka hapa kichwa chini, wanakwenda kuliwazana na nyuma mwiko. Hii ndio Simba Sports Club tuliokosa ubingwa msimu uliopita, lakini tukasema haiwezekani msimu huu tukakosa tena. Simba Queens ni wafalme wa soka la wanawake, ni waanzilishi wa mpira wa soka la wanawake, na ndio timu ambayo ina mafanikio makubwa. Kwa hiyo tunateleza msimu mmoja, msimu unaofuata tunarejea kwenye ubora wetu. Tumeteleza msimu uliopita, msimu huu tumerejea kwenye ubora wetu, tunakwenda kuchukua ubingwa wetu insha Allah.
Sio mbaya kama liko ndani ya uwezo wako. Tumeingia kwenye fainali kwenye ligi ya Muungano, pengine tukutegemee Zanzibar kwenda kuiwasha mashine ya kuongea.
Hapa nilirudi kwa ajili ya mechi hii ya Queens. Kwa sababu kwenye mateso ya nyuma mwiko lazima niyashuhudie mubashara. Isinge noga nikakaa kwenye TV. Kwa hiyo nikarudi kuja kumuona nyuma mwiko Princess anateseka mbele ya macho yangu. Na hilo limemalizika. Sasa tunaelekea visiwani Zanzibar kwenda kuchukua kombe la Muungano. Kwanza ni wapongeze na tuwashukuru TFF, ZFF pamoja na serikali ya SMZ kwa kurejesha tena kombe la Muungano, lakini kutualika Simba Sports Club kwenda kushiriki kombe hilo. Kwa nini Simba Sports Club? Ni kwa sababu ya ukubwa tuliokuwa nao. Tumetetereka kutokuwa na matokeo mazuri kwa siku za hivi karibuni, lakini hiyo haiondoi hadhi, haiondoi ukubwa na haiondoi thamani tuliyokuwa nao Simba Sports Club. Na ndio maana mtu yeyote Afrika hii akianzisha shindano lake, basi katika timu ambazo atahitaji kuzialika, Simba Sports Club itakuwa ni miongoni mwao. Ni kwa sababu ya thamani tuliyokuwa nayo. Imani yao ni kwamba Simba tukitia mguu pale kwenye mashindano, mashindano yale yanapata thamani husika, na ndio maana wakaichagua Simba Sports Club. Kwa hiyo matokeo ni sehemu ndogo ya maisha ya mpira wa miguu, lakini ile status na ukubwa ambao tumejenga ndio ambayo inaweza kuwashawishi watu na kutualika kwenda kushiriki michuano kama hiyo ya kombe la Muungano. Na malengo yetu kama Simba ni kuchukua kombe hilo, na sio kuchukua kwa ajili ya kujifariji ama kutafuta faraja ama kitu gani, ni kuchukua kwa ajili ya kutengeneza ukubwa wetu, kuendeleza ukubwa wetu, lakini kuwafurahisha mashabiki wetu. Kwa ukubwa wa Simba kila siku nasema, hata tukicheza mechi ya kirafiki, mashabiki wanahitaji ushindi katika hiyo mechi ya kirafiki. Kwa hili kombe la Muungano, mashabiki wa Simba wanahitaji tu timu yao ipate huo ubingwa ama ishinde mechi zote mbili, sababu ni mechi mbili tu unakuwa bingwa. Ukiukosa huo bingwa, mtu atakuuliza unakosaje ubingwa kwenye ligi ya timu nne pekee. Kwa hiyo ili kuepusha hayo maswali kwa mashabiki wetu, ndio maana tunakwenda kupambana kuhakikisha kwamba tunawaletea kombe la Muungano.
Wanaweza wasifurahi, lakini hawatouliza umekosaje ubingwa kwenye ligi ya timu 4, tena timu zenyewe ambazo hata CAF hawazijui. Kwa hiyo yote kwa yote, Simba Sports Club tumequalify kwenda hatua ya fainali. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kuwapongeza wachezaji wetu. Tunasubiri yeyote atakayekuja tukutane naye kwenye hatua ya fainali, mnyama achukue kombe, turudi kuja kumalizia mechi zetu 9 za ligi kuu ya NBC.
Asante sana Semaji.
Asante.